Ehe. Tume.
Haya mama, vipi? Naona na makoba.
Sasa wewe ulikuwa nije saa ngapi? Nije lini?
Lakini ina maana ndo umekuja kabisa kabisa.
Sasa wewe ulikuwa unataka nije vipi? Na ndio nimekuja kukaa hapa kukusubiria mpaka uzae. Maana kwa taarifa ulionipa wewe, mumeo anataka kukupeleka kwa mkunga. Umeona mwanangu usije ukafa. Na hapa mimi siondoke mpaka nijue hatima yako.
Sasa mama, mimi itakuwaje umekuja kabisa na mikoba kama hiyo? Mimi mume wangu bado sijamwambia eti kama unakuja mama. Eh? Naona umekuja mapema alafu chumba chenyewe ushakiona mama kimoja. Mimi mume wangu sijamwambia, nitamwambia vipi sasa mama?
Hata kama jikoni nitalala.
Mama, huo mtihani sasa unataka kunipa. Sasa naona umekuja mapema sana mama.
Ulikuwa unataka nije usiku?
God have mercy upon us.
Salamu alaikum angu.
Alaikum salam.
Shikamoo.
Marahaba.
Naona nigeuzia uso kunguja kwa kheri, kunguja kwa shari.
Nimekuja kwa neno moja tu juu ya mwanangu. Sasa wewe unataka kwenda kumpeleka kwa mkunga na hospitali sasa hivi tele zimejaa, eh? Dr. Hussein Ali Mwinyi katuwekea hospitali tele na tena bure. Sasa sababu gani unataka kwenda kuniulia mwanangu? Hakutaki hata pesa, dawa, damu, eh? Uko kwa mkunga utapata damu wewe?
Kwani hapo zamani watu walipokuwa wakizalia kwa wakunga ilikuwa kuna damu?
Zamani na sasa hivi tofauti, hamtaki kufata nyinyi mambo mnavyoambiwa, mnataka yenu nyinyi. Sasa mi hapa siondoki mpaka mwanangu nijue kajifungua salama.
Kwani wewe alikwambia kama huyu joka huku na alikupa taarifa kwamba ma huyu mamangu au nani joka huku kwa
Mwanangu kanipigia simu.
Wewe kunapigia simu mama yako haja kae huku?
Mimi nimempigia simu lakini mama, mimi sijakwambia kama uje kukaa mama.
Mie siondoki hapa, takupeleka kwa mkunga.
Sasa si ndio ukisema kama ili mpande la ngongo hatuna aliyotaka wapi?
Hata kama hapo jikoni mnapopika.
Yario, huyu ndo anasema kama ataka kutoa mimba. Nakwambia mapema.
Na uko kwa mkunga hasidi mmoja we, fisadi mmoja we. Sasa mie ndo siondoki leo, kama ndo utabomoa oa ili mie mapaka mambwa yaja nivuta miguu hapa, haondoki mtu.
Lakini mama, nawe unavyofanya jamani, sasa tutakaaje humu ndani na chumba kimoja mama, unajua
Mesingi chumbani kwako vo, siingi chumbani kwako, hapo hapo nitapakupikia uji, chai, nitatandika vibacha vimo tele. Tena ngoja nikaeke kabisa nikafyage fyage.
Kijana mwenzenu mumpe pole, huyo ataumia. Anahangaika kama Sadiki chizi, kimwi atalivaa.
God have mercy
Chagua, chagua, chagua nazi wewe, soko zima. Na hiari yangu kukuita mume mimi, lakini si lazima. Hayo maji uyaone?
Mhm. Hai.
God have mercy upon us.
Usisikitike, ameniwezesha yeye niwe na mvuto. Oh, usimahanike, ukiniona nipo naye hatutaki joto.
God have mercy upon us.
Usimnange mshirika, yalopita yamepita. Hukuweza kunitunza, matunzo sijayapata.
Wewe
God have mercy upon us.
Mbona azimu? Sasa nipigia nini?
Wewe unataka nikupigie nini? Ah! Kwa matunzo gani hayo unaopewa wewe ukajifanya ndo una matunzo matunzo matunzo?
Wewe sitakingiwa mwilini mie. Sitakingiwa mwilini mie.
Nisikilize nikwambie. Hayo matunzo kama yeye mimi ndo sikuweza kukuweka matunzo umeyapata kwake. Mbona mpaka leo bado upo hapa? Sijaona kwa matunzo gani? Matunzo gani uliokuwa nayo wewe? Yaani bora ulivyokuwa hivyo mwanzo uko na mimi tu peke yangu kuliko hiyo sasa hivi. Basi ona maana unachoringia.
Na ujuba wako huo.
Mimi nakwambia tafadhali sitaki na mwili na wewe. Kunisikia? Watokoko kunaimba sijakuuliza. Nakupokea maji ulivyonipa naimba usiniulize. Tutafahamiana, sitaki ingia mwili na wewe. Nakwambia mapema nitakuja kupiga round kick wewe.
Hey, jaribu na isubiri.
Subiri.
Kwani unafikiri na mimi sikuwezi? Hey, wewe unafikiri unaniweza? Eh? Ukiniangalia unaniweza? Eh? Mimi sikuogopi. Upo bwana we? Mimi yani unavyotaka sasa hivi nataka, yani vyovyote unavyotaka mimi nataka.
Au sio?
Eh.
Yaani uliona kama moment yake umenitia kidonda hapa wiki mbili hapa na naugulia dondo kwa labda mimi nitakuogopa au vipi? Tafadhali nakwambia.
So kukutia kidonda hapo. Mimi naweza hata nikakutilia sumu kwenye maji, wewe utajuaje? Naweza nikakuua. Sitaki tu. Yaani sitaki. Basi usinichokonoe, usinichokoze sana. Wewe kwanza mwanamume unakaa hapo kazi yako mipasho mipasho gani? Utashinda na mwanamke? Mimi unishindi ndugu yangu eh? Upo? Mie hunishindi tena nakwambia mie hunishindi kwa taarifa yako. Na kwa unaona tu, maana mimi nakuwa sikuelewi. Kwenda huko kashindana na mie, utashindana na mie au unatafuta uhasama tu? Mimi naweza nikakutilia hata maji kwenye sumu kwenye maji ukafilia mbali, mimi hata sishughuliki.
Mtu wenyewe kusema hujui nitakutilia maji kwenye sumu. Ashuolo.
God have mercy upon us.
Usinitafute mie wewe, usinitafute mie wewe. Na nilikuwa nasubiri wewe nakuchokonoa nakutafuta kwa hamu, siku moja uniingilie maongoni, wewe naenda kukufunga maisha yote. Nasubiri, subiri. Sichanganye.
Oha. Mambo.
Poa.
Mambo vipi?
Poa.
Naona hai hai.
God have mercy upon us.
Mbona kama uko serious hivi?
Hamna, nakusikiliza na haraka maana kidogo.
Una haraka sana?
Ndio na haraka.
Basi mimi naomba ni ule muda wako kidogo.
Ndio nakusikiliza.
Sasa mimi nataka niarejeshe yale ambayo tuliwahi kuzungumza hivi. Mimi bado nipo na wewe. Na ulilalamika sana. Oh, mimi utanipeleka wapi? Oh, mimi utanifanya nini? Oh, una cha kunipa? Oh, si una hivi.
God have mercy upon us.
Mimi nikaona sio kesi kwa sababu nilikuwa sina mpango wa kuingia katika jeshi. Lakini nimefanya juu chini, nimeenyeka miiba ya shingo nini humu moto kuvulia nguo hii, madonda kibao tu, makwaju mingi. Hii yote kwamba kuna siku mimi nimpate mtoto mzuri kama wewe, yani tufunge ndoa. Mimi niko pale pale. Mimi bado nakupenda na nakutaka. Na sasa hivi nishaajiriwa. Mimi mwanajeshi. Kwa hiyo mimi pesa hainipi chenga sasa hivi. Yale mambo yote ambayo ulikuwa unayataka mimi nitaweka sawa. Nimetoka depo juzi tu kama wiki hivi.
Ndugu yangu kweli tunakaa kijijini. Basi macho sioni, hata kusikia sisikii. Kwa hiyo wewe unajiita jeshi?
God have mercy upon us.
Mimi mwanajeshi. Alafu nipo kiafsa kwa sababu wenzetu wamevishwa vile viatu virefu vile mpaka huko. Lakini mimi nipo kiafsa kwa sababu mimi nitakuwa nipo karibu na bosi. Kwa sababu mimi kuvaa mabuti makubwa yale, nimevishwa hizi mokas. Manake nipo kiafsa afsa. Hapa nimekuja tu mtaani kidogo, nilikuja hapo kidogo tukutembelea tembelea, lakini nimekuona. Mimi nishaajiriwa sasa hivi. Wewe ukitaka jambo lolote tu kama nini, pesa za kwenda saluni. Kwa sababu kuna watu wanalipwa kwa mwezi na marupurupu. Sasa mimi kwenye marupurupu pia nini? Please basi nikubalie.
Hebu sikiliza bwana, usichanganye. Wewe jeshi, maana angalau kwa huo ujeshi wa askari, yani wewe sijui gani, hata huyo mgambo sijui kama mgambo. Yaani kama mgambo, mgambo ushuzi.
God have
Ujeshi jeshi ulipate wewe. Kwa hiyo magwanda yako sijui umeshonesha kwa mzee Sulemani.
Unatoka na jeshi? Unatoka na jeshi, unadharau jeshi. Yaani unanitamia jeshi ushuzi?
Wewe sio jeshi hivyo ndugu yangu. Wewe mgambo ushuzi, maana huna lolote. Hebu sichanganye ukapotezea muda.
Sina lolote kivipi? Na mimi tayari sasa nishaajiriwa ni. Mimi nishaajiriwa, niko serious. Hebu nielewe basi kama mimi nishaajiriwa, mbona unanifanyia hivyo tu? Mimi sio mgambo ushuzi. Mimi ni mwanajeshi kamili, serious nakwambia. Sasa wewe mwanajeshi gani anavaa, mgambo gani anavaa kama hivi? Hivi vitu kama hivi unavipata wapi? Mimi nitakuwa navaa tu bure bure.
Wewe unavaa bure bure. Kwani hizo sare za jeshi ndugu yangu, ina maana mimi majeshi siwajui au maskari siwajui? Hizo si sare sijui za mgambo, tena sio mgambo, mlinzi wa nyumba. Maana sio mgambo, angalau kwa mgambo angalau tungesema anashughulikia serikali za mtaa. Wewe mlinzi wa nyumba ndugu yangu na mapuru yako hayo kama njiwa ziwarde. Hebu nenda, usichanganye visa hizi. Jeshi.
Oh, kwa hiyo upo serious sio? Nikubalie basi, najitahidi kufanya vyote hivi, yani bado tu unanilia bati. Wafikiri mimi basi wote nikubalie tu hivyo hivyo. Kuna siku mimi Mungu atakuja atanijalia tu na mimi nitakuwa mwanajeshi kweli yani. Lakini wewe unifanyie mambo kama haya. Mwambie unishonee vizuri, atie hata rangi ya oil yani mabakabaka, mapleni, matupu.
Afadhali sijaitwa mtia mafuta sheli. Lakini ipo siku utaingia tu kwenye line. Na siku ukija ukizama kwenye line. Lazima TANESCO ajue.
Mengi kwambia mke wangu, maisha ya zamani na sasa hivi ni tofauti. Maisha ya zamani ilikuwa mtu akitaka olewa kwenye begi la changi kutatiliwa mpaka karafuu ya madonge, karafuu ya unga au karafuu nzima. Karafuu nzima kwa ajili ya kuumwa mtumbo, karafuu ya madonge na ya unga kwa ajili ya kukandia. Safi kabisa. Tena ukamkuta mwanamke akishaolewa humkanda mumewe na vijimbo vilaini juu ya mgongo. Maana wansikia tu sema unapenda nini mwenyewe nieleze, kama mapenzi ya ndani dozi ni kuongeze. Safi kabisa. Wakuta mwimbia kwa bashasha, akishuka juu ya mgongo, hata kama mgongo wa muuma kwa karafuu, lakini dakika mbili tatu mgongo ushapoa. Haya, njoo kwa nyie watoto wa shilingi 2000, si watoto wa shilingi 1500. Hey. Hatari hasa. Mtu ukimwambia nkanda kwanza picha yaanza tu. Ndani muna akwambia siku hizi kuna mafuta ya masaji. Maana tukashakuwa samaki, kuna mafuta ya kukangia samaki, kuna mafuta ya masaji siku hizi. Haya basi njoo nikande. Wakuta mtu kakaa juu ya mgongo wa mwana mwenziwe. Afanye hivi. Halafu kwa nsimanga. Nyano siku hizi nye hamupendeki hata kidogo nye. Nye mkifanywa jambo nye wake zenu hamwafanyi lolote, utakuta mtu kama akanda unga wa bekari hivi.
God have
Mishipa inantoka. Mtu taki maliza kukandwa akishuka juu ya mgongo. Hey. Wallahi lazimu mgongo wote wa kuuma. Utasema kumbwa magongo.
Unamaanisha nini sasa?
God have mercy upon us.
Yaani unamaanisha nini?
Na maanisha zamani maisha yalikuwa mazuri na watu walikuwa na mahaba. Si nyie.
Sasa huo mfano wako yani unamaanisha nini? Yaani unamaanishia nani yani? Yaani unamaanishia nani? Sijakuelewa, unajua sikuelewi.
Weka gwa karafuu utanielewa.
So utakuelewa. Yaani ndio ulikuwa unamaanisha nini? Yaani hao watu wanaopanda mgongoni, yani mfano tena ndio wanakuumiza. Yaani kina nani yani? Yaani nani yani anakupandia mgongoni akakuumiza?
Maisha ya zamani nakwambia, maisha ya zamani na tofauti, yani maisha ya zamani na sasa hivi tofauti. Mbona kanifanya mpaka kose kusema?
Ah. Kwa maana hiyo kumbe yani se ndo hatujui yani.
God have mercy upon us.
Hata ukandaji wetu wa massage yani unamzungumzia nani? Unajua mimi sikuelewi, yani unazungumzia mia? Wewe mbona huna shukurani we mwanamume, lakini mbona huna shukurani wewe? Eh? Maisha ya zamani wewe ulikuwepo, wewe mtoto wa juzi tu. Kujitia mambo si yako, kujivisha makoti kama mdudu wa mbaazi, huna shukurani. Ayo unakutana nayo ya kufanya he he. Yayo ndo yako wewe yapo. Kwa hizi karne hizi, hizo karafuu kakandwa na karafuu, nani akakukanda na karafuu akajichoshe? Ah! Yaani huna shukurani wewe mwanamume, huna shukurani wewe.
Kwa tunakoelekea hii Simba itashiriki UEFA mara hii.
I wonder.
Maana si kwa mpira ule eti. Timu za mpira utasema ligi kuu ya EPL.
God have mercy upon us.
Sasa hapa tukusanye kusanye pointi, tusubiri hapo tarehe 10 mwezi wa 10. Kuna huyu mmoja naye tumfunge. Mara hii twachukua kombe, twampita mtu mmoja huku tukiwa na pointi nyingi kweli kweli. Maana hajulikani akabwe nani pale Simba. Naona mtihani hasara kweli kweli. Safi kabisa.